Kwenye msingi wa kile ambacho amekizungumza, muda mdogo, yes, muda mdogo, tunakubaliana wote muda mdogo, lakini mpinzani sio mwepesi Alex, kwenda kutana na Al Hilal.
Ndo maana mimi nimesema hivi, yeye anahitaji, amesema muda ni mdogo, kila mtu anajua muda ni mdogo. Hizo siku 7, 8, 9 bado ni siku ndogo, lakini kwa quality alionayo hiyo sio sababu ya kuishikilia kwamba hata akipoteza watu hawatamlaumu. Yaani na huo muda mdogo akipoteza mechi ya Al Hilal, akaja baada mechi ya ligi sio akapata sare, akaja sio akapoteza tena, au ikatokea akapoteza sio kupata sare, au akapata matokeo yote ambayo sio ya alama tatu. Yaani bado pressure atakuwa nayo. Hii ni Yanga mzee. Hii sio Namungo, sio TX Galaxy.
Ulivyosisitiza.
Mimi nakwambia hii ni timu kubwa imefanya investment kubwa sana. Haiwezekani una Chama, una Pacome, una Azizi, una Maxi Nzengeli, una Duke Abuya, una Baka, una Bakari Nondo, una Ibrahim Job, una Dickson Job, una Khalid Aucho, halafu una Djigui Diarra, halafu unasema tu
Khalid Aucho.
Unaelekeza nini hapa
unahitaji muda. Yaani huo muda wako tu utatazamwa muda kwenye nini?
Yeah, of course.
Kwa sababu wachezaji wale wote,
Yaani maana yake wewe katika muda wako wote unaohitaji tatu zipatikane, yani alama tatu zipatikane pale.
Yes. Na kama ikiwezekana specify kabisa kwamba anahitaji muda kwenye kitu fulani, kwa sababu wachezaji wote wale hakuna mchezaji ambaye atachanganyikiwa ukimwambia tunacheza na 4-1-4-1. Hakuna mchezaji ambaye atachanganyikiwa, wote watakuelewa.
Lakini Alex, kwa namna ambavyo ukichakata ile kauli yake ambayo ameizungumza, anahitaji muda kwenye nini? Timu kucheza kwenye mpira ambao wanautaka, timu kucheza mpira mzuri, ama kupata alama tatu au ushindi.
Swali zuri sana.
Yes, sehemu nzuri kweli kweli. Mimi akiniambia anahitaji muda kwenye system ambayo anataka kutumia yeye, nitamuelewa.
Dimbani.